Safari ya kwanza ya ndege ya Air Tanzania Boeing 787-8 Dreamliner iliyoanza rasmi safari yake Julai 17, 2019 imekamilika baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Chhatrapati Shivaji mjini Mumbai nchini India, ikitokea jijini Dar es Salaam, ikiwa ni safari ya moja kwa moja. Ndege hiyo iliwasili mjini Mumbai majira ya saa 10 na dakika 20 alfajiri ikiwa imetumia masaa 5.5 angani baada ya kuruka kutokea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Injinia Isack Kamwelwe ndiye aliyeongoza safari hiyo, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika mapokezi yake.
Nakushukuru sana, umetupokea, mmetusubiri usiku.
I'm so happy about that. Natamani iende nchi nyingi tofauti ambazo kama mashirika mengine ya ndege yanavyokwenda, especially nchi nyingi ambazo Watanzania wanapenda kuvisit. So hata kama ndege yetu itatua kwenye uwanja wote wa ndege ambao ni international na Mtanzania akiwepo pale anajisikia faraja kubwa kuwa ndege yetu imetua nchi fulani kwenye uwanja wa nchi fulani, na sisi Watanzania tunajisikia faraja.
Sisi naenda Bombay, Air Tanzania, safari iko mzuri, service yote iko mzuri, hiyo watu yote iko mzuri sana, iko unasaidia sana watu hiyo.
Najisikia nafurahi sana. Kwanza, kitu cha kwanza kwamba sisi tunaanza kupanda ndege yetu wenyewe, ndege inaenda, tunasafiri kimataifa, sio kitaifa. Kitaifa tulikuwa tunasafiri, sasa tunasafiri kimataifa. Ina maana sisi tunaenda kupeperusha bendera yetu ya nchi yetu kwa nchi zingine, kujulikana, kuwajulisha kwamba.